Ningekuwepo ule mshamba ule. Bwana, si akusimulia.
Ungechota 10 zote.
Ah, oya, mimi ningempa vichwa viwili tu vya kumvizia. Kisha lewa ngumi za Harmonize, sasa mimi namwachaje? Nilikuwa nimpe bonge la tama. Hizi unanielewa? Oya, basi tu kwa sababu mimi si maisha yangu yale zangu kwenye magari.
Okay, mara kadhaa huwa anasema kwamba mafanikio yake ndio huwa watu wengi sana wanakuwa wanachukia, yaani anamaanisha kwamba
Ana mafanikio gani? Mjanja angekaa apartment pale wewe, kila mtu anajua. Nyumba uingii peke yako, mnaingia watu kama 800, wewe mjanja sasa. Mjanja unakaa apartment, nyumba mnaingia watu 800, gorofa tena liko hapo, panakoja maji Ada State hapo. Hapo Ada State. Sasa wewe mjanja. Magari nje kibao kama msibani au kama tuko kwenye ibada, wewe mjanja. Nyumba unakaa peke yako, gari liko lako tu.
Kupitia kwenye kauli yake,
Wewe unajifanya tu unakaa gorofani, nje magari utafikiri sehemu ya ibada. Wewe mjanja kweli? Yaani hata nyie mnaokaa magorofani badilikeni, mnakuwa shamba. Nje magari yamejaa, sio kama kwenye nyumba ya ibada. Sasa hata adui sana kuzuru. Badilikeni, acheni ushamba. Bora mjenge, ukubali uzalilike, ujenge nyumba yako yote ya chini. Acheni ushamba. Gorofa ndo nini sasa?
Kupitia kwenye andiko lake bwana amesema kabisa kwamba sasa hivi ataacha unyonge, yaani yule mtu ambaye atamletea utata basi naye ataleta utata.
Hawezi. Mimi mwenyewe namsubiria nimtoe jicho.
Wewe
Wewe unaazimu nini? Oya, yule ni mnyonge tu, maisha yake yote ni mnyonge, mtu wa kupigwa tu. Sawa, ana nyota ya punda, kupigwa, kutumiwa mizigo, kubeba. Yule si
Afu hiyo bato kama watu wanaitaka sana hiyo.
oya, mimi sitakuchanganyishwa naye bondia yule.
Eh? Eh.
Nikamwambia nataka milioni 50, karudi nyuma na washamba wake.
Bato ya Baba Levo na Doto Magari.
Na mimi hapa. Tupigane bondia. Nikamwambia mimi nataka 50 yangu peke yangu.
Kwa kama promoters wapo waliweke mezani.
Waweke 150, yake 100 yangu uone. Na yule achukue hata dakika 10.
Eh?
Oya.
Knockout hiyo.
Oya, mimi yule akinipiga naacha influencer.
Eh.
Na ama kitongoja.
Doto bana eh.
Oya, mimi akinipiga naacha influencer. Sitangazi tena akaunti yangu nampa mtu yoyote.
Eh? Milioni 150.
150 weke ubavu, namtoa dakika ya pili nampasua pasua.
Hasani Mwakinyo.
Oya, wewe unaona mimi na kitambi, labda unaona mimi babu, umri umeenda.
Eh. Eh. Eh.
Ngoja uone mtu akanyage siku. Si yeye, mjinga yote ajichanganye. Labda anaona, labda siku zote wanasema utaharibu brand, mimi brand yangu ile ya mtaani ya kuuza vitumbua, maandazi, kula mapupu.
1 2 1 2.
Sasa mtu siku ajichanganye tu uone.
Hapo kuna watu wanasema Baba Levo anaumizwa na maokoto yako yamekuwa ni mengi sana sasa hivi.
Mjomba, mimi brand nyingine, mtoto wa mama Kizimkazi wewe, hii familia nyingine kabisa. Usinifananishe na yule Mkigoma. Mshamba yule. Unaona nataja Kigoma kwa sababu wako wengi, hata hapo wa Kigoma wapo. Nisameheni wa Kigoma, yule mshamba ndo anaharibu lugha yenu.
na Mwijaku.
Eh? Kilichopo mbele yetu pia ni nyimbo za vijana wako, wadogo zako, Mapozi ilitoka, ya Nandy shemeji yako ilitoka, zikawa ndo nyimbo ambazo zinashindanishwa kwenye level za muziki sasa hivi, kwenye nyimbo ambazo zimetoka mwanzoni mwa mwaka. Wewe Doto Magari, huu mzani umeuwekaje kwako?
Nandy, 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 Nandy.
Mapozi, da, unaondoka na Nandy.
Nandy.
Kwa hiyo Diamond umetupa kule.
Kila mtu sikamani.
Mapozi.
Kitu kilichonipendezea kumtaja Nandy. Huyo mtu mwingine unamtaja wewe. Hata wewe ukienda kule inasaidia.
Ndio.
Sawa, nimemaliza.
Ndio. Kwako Nandy ile dai na imekukosha sana ile.
Sijui. Jamani, naona tumemaliza waandishi wa habari.
Sawa, na swali moja lingine Doto.
Naona tumemaliza.
Niliona clip ya wewe pamoja na TID na moja ile clip imekuwa surprise sana kwa watu wengi sana baada ya kuipost na mimi pia. Ndio maana nataka nikuulize hili swali. Wewe na TID mmeyamaliza hilo la kwanza, lakini pia ni kweli TID ametubu kwako?
Si uliona mwenyewe kakubali mdogo wangu. Kwenye ngoja nikwambie, kwenye maisha, baada ya maisha mnasemaga nyenyewe mnaojifahamu mmesoma nyinyi.
Umefanyaje?
Nyinyi mnaonyoa vipanki kama wacheza ex wa Uturuki. Baada ya maisha mnasemaga kuna maisha. Sawa, yule mdogo wangu tumezaliwa wote Kinondoni Boni ya ia. Sawa. Kama aliteleza mdogo wangu kajielewa, brother nimeteleza. Basi na huu mwaka tuliobadilika ni mwingine, huu mwaka wa upendo kama anavyosema rais wetu Samia. Kwa hiyo lazima tupendane. Sawa, wanaume hatununiani hata siku moja. Tunaambiana tu umekosea, basi ukikaa siku ya pili, siku ya tatu maisha yanaendelea. Ukimwona huyo mtu kanuna, huyo ana matatizo yake binafsi. Mkosefu wa akili au mkosefu wa afya au kuna kitu kisaikolojia haswa wewe ujue maisha bado. Kwa hiyo kila saa unaweza ukawa unajisonya tu ukitembea kutokana bado unachokitaka hujafanikisha. Sijui unanielewa. Kwa hiyo mtu hawezi kukubali. Kwa hiyo watu kama sisi watoto wa mjini vitu vinaishaga siku ile ile. Yaani mimi kwanza siku ile viliisha. Ile kukutana pale tu kwa sababu wote ndo tunashinda Kinondoni, lazima tutakutana. Sijui unanielewa eh? Mimi viliisha siku ile ile. Sema kwa sababu wote mizunguko yetu ni sehemu moja. Basi bwana vipi vipi wewe brother ameisha, hivyo maisha yanaendelea. Hakuna mjinga, wote si wajanja wa mjini, maisha yanaendelea. Au kuna lingine?
Okay, hili la mwisho pia naweza nimalize. Niliona interview yako kwenye media moja ukiongelea kuhusiana na yule mdada na comment nyingi sana zilikuwa zinahusiana dada ambaye alikuwa analea mtoto wako, namaanisha.
Mdada gani?
Comment nyingi sana.
Samahani bwana, wewe mwandishi wa habari.
Sijamaliza, ni swali muhimu sana hili ni kwa mashabiki zako.
Oya, nitampiga mtu, sogea. Sogea.
Nisikilize, hili kwa mashabiki zako.
Sogea, sogea, sogea.
Hili kwa mashabiki zako.
Swala la ndoa ya Hajimanara uwanja wa Mkapa, Dotto Magari tulizungumzia kidogo. Ndoa ya Hajimanara kwenda kufungwa pale uwanja wa Mkapa kusherekewa.
Samahani, sogea, samahani. Mimi naona tumemaliza. Tumemaliza. Sawa, ndio mambo ya Harmonize kampiga Baba Levo. Basi. Wewe unakaa unatuma message kuuliza ujinga. Eh bwana, wewe gani vipi? Kwema ndugu yangu za siku. Yule omba omba, ndio mmeamini sasa katika omba omba na influencer. Mmeamini leo. Mmeamini kwa sababu mtoto anaoshinda kwenye dubwe ni omba omba. Sawa, lile ni dubwe kama korokoro enzi za zamani babu zetu. Au ushawahi kucheza nani wewe? Bao, ushawahi kucheza bao? Ndio kama ile. Sema wazungu wameibadilisha. Yaani ile ilikuwa inaitwa bao au korokoro. Sema wazungu wameka technician zaidi. Some people day. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo yule anashinda kwenye bao korokoro.
Umesikia kama chanzo?
Chanzo wote mnakijua. Sasa kwa nini asipigwe mwanangu tena? Tena mwanangu umekosea, ulikuwa umtoe meno yule. Umtoe hata jino moja la mbele. Mshamba yule. Sawa sawa.
Yuko Moi juu Baba Levo.
Atajua mwenyewe. Hata kidedi.
Watu wanasema kwamba amejichanganya muda ambao Harmonize ametoka jimu ndo anakutana naye.
Oya. Oya, tena kajichanganya kweli. Si mwanangu leo siku mjaliona Mwanza anamwambia anakula kuku wanne. Huyu mtu akijichanganya kampa kidevu. Mbona pale kamkosea? Wow.
Sawa, kwa story moja ambayo nimepata kuitazama kwenye media moja, Baba Levo wakati anahojiwa amesema kabisa kwamba walipewa kiasi kadhaa cha fedha kwa ajili ya kuweza kugawana.
Yule muongo anajitetea. Maneno anaongea kabisa, unamwona Baba Levo hata anavyohadisia kwenye media mzito. Si yeye. Yaani si yule kielele. Afa mchezo na ngumi nini za mtu wa mazoezi. Kala kidevu. Oya, umekosea mjukuu wangu amo, ulikuwa unamvizia unamtoa jino. Shamba kama unatoa meno kibogoyo.
Baba Levo anasema kwamba Harmonize aling'ang'ania milioni 5 wakati walindoa ndoani.
Ang'ang'anie wapi, ana lolote, anamchafua bwana. Yeye ndo omba omba, kapigwa kwenye kamari huko.
Lakini baada ya lile watu wanasema kwamba haipendezi kwa wasanii kujitangaza kwamba wanaenda kasino. Yaani haifai.
Atajua mwenye, yale ni maisha ya kila mtu. Sawa. Yule ndo maisha yake. Kasino kama vile mtu kaenda kula chips sehemu, pendekezo lake. Kuna mwingine anapenda sana kula chips banda lile abadilishi. Kwa hiyo kasino ni kitu cha kawaida tu. Kwa sababu kasino lina mambo mengi. Ukienda mule unapewa kahawa, unapewa chai, na wote usikia wanaingia mule wanaenda kucheza. Sawa, wengine wanaenda kuongea na watu wao, sehemu ya maongezi, kwa sababu wanaona imetulia ina ulinzi. Kwa hiyo kasino lina mambo mengi. Kwa nini umwambie msanii apendezi kwenda kasino? Si kitu cha kawaida. Si kama disco sasa. Disco utamwambia mtu asiende. Wewe naye nywele kama tambiza jiko, huna elimu wewe.
Kuna watu wanasema kwamba wanawashawishi watu, wana vijana ambao kila siku wanawa-inspire, wanawashawishi wakacheze kamari, haifai ile kwenye jamii.
Wewe ndio unaongea ifai, ingekuwa ifai ingewekwa. Tena ingeheshimika, imewekwa mjini, mbona haijawekwa Buguruni? Ndio ujue tendo linaheshimika, acha kuongea hivyo utashtakiwa wewe. Watu wanalipia kodi, wanalipa nini?
Sawa, mimi nataka pia niliongeza hapo kuhusiana na Baba Levo. Tumeweza kuona kwamba kesi iko mbali sana na amesisitiza kwamba hadi mahakamani.
Yeye ndo anaipeleka mbali, kesi iko mbali kwa kupigwa mara moja. Jamani, kupigwa mara moja kesi iwe mbali? Ah, jamani, hivyo vitu vya mjini tu.
Mifupa nasikia
Yeye ndo anaipeleka mifupa yake na nini, yule siku nyingi kashafeli maisha.
navunjwa.
Yule siku nyingi umri wake mnauona mteke kabisa.
Ameogopa kurudisha ngumi anasema.
Ataumia, atangiweza bwana kipande yule angemtoa meno. Hapa nyewe ngoja nimpigie Harmonize. Ngoja, Harmonize umeniuzi sana. Yule mtu kwa mvimbishe macho yote umtoe meno.
Mpigie simu Harmonize hapo tumsikie kwanza.
Ngoja. Ngoja. Lakini sio vizuri kwenye media. Tuache tu.
Labda ulijaribu ku
Nitaongea naye mimi mwenyewe nitamfuata. Yaani pale alikuwa mtoe meno kabisa.
Okay.
Sasa si mtu mnafiki kielele, kakutana sana mwandazi mwenzie. Si unajua Makonde dakika mbili mbele, afe kipa afe beki, Makonde atestiwi. Makonde dakika yote anavua shati tu anaonekana ali makorosho, leo uje kumchanganya. Yule sikatafuta mwenyewe maneno. Yaani yule katafuta kuumia mwenyewe.
Sasa hawa waliokuwa wanasema kwamba Harmonize ni kama amelipiza kile ambacho Baba Levo anakifanya kila siku, kumsema vibaya Harmonize kila siku.
Ah, ndio utajua wewe, hiyo utajua wewe mwandishi wa habari. Lakini yote umejua watu ukapigwa kwenye kamari. Kwa hiyo labda alichukua hela mwenzie. Ile sehemu ya mchezo bwana. Labda mtu kashacheza kaimu lake anamkasirisha, na pale sehemu ya kidegeruka, watoto wa mjini wanaita kidegeruka. Kichwa samaki, kichwa samaki. Bwana.